Sasa hujanielewa.
Ehe. Ehe.
Yaani mimi lengo langu nimeamua kuja hapa ili jambo nimeamua kushirikisha wewe kuhusu shemeji yangu Tina.
Haya, leo kaja hapa anaanza kuniambia habari nyeusi. Kweli? Hivi amenichukuliaje huyu brother? Ameniona mimi ni mdhaifu au kwa sababu nilienda kumueleza shida ama ni nini yani? Yaani nimekaa hapa na mtafakari muda wote lakini simpatii majibu.
Sasa baba, nakupa wiki hizo mbili, wiki mbili. Ukiona tena mguu wangu umekuja pale, jua kabisa baba ni songo mbingo limekufuata. Si unanielewa? Nitakutifua tifua, nitakuvuruga, hutaamini. Wewe unijui, wenzako wananijua wale.
Vipi tena mpenzi wangu? Mbona umesimama? Si tuendelee na safari?
James, nimechoka kiukweli. Yaani nimechoka kabisa. Nimeamini kweli umaskini ni mbaya. Yaani tunatembea tu, tunatembea hata kuchukua bajaji pikipiki. Hapana.
Jamani kipenzi, tunafanya mazoezi kidogo, eh? Sio lazima uambiwe na daktari kwamba tufanye mazoezi. Hata kutembea pia ni kufanya mazoezi. Alafu pia tunakuwa kama tunatalii, tunaangalia angalia mazingira huku na huku, eh? Kutembea na kuna raha yake mamangu. Tunapishana na watu, tunasalimiana nao, eh? Ndio wenyeji wenyewe huo.
Hata kama ni kutalii. Kwenda tumeenda kwa miguu. Kurudi tunarudi tena kwa miguu James. Hapana.
Jamani mpenzi wangu, eh? Tumekula ng'ombe mzima, eh? Unashinda kumalizia mkia tu. Twende bwana. Hebu acha kudekadeka bwana. Alafu ujue mtoto mzuri kama wewe alingilingi ujue. Haya.
Sawa James, nimekuelewa. Basi ninunue hata maji maana nina kiu, maana hapa nishaanza kuishiwa nguvu.
Sijui nilikuwa na 500, sijui nimedondosha humu. Mpenzi wangu, nikwambie tu ukweli. Usione tumeenda kwa miguu, tumerudi kwa miguu. Yaani sina hata 100.
Hata shilingi 500 ya maji James.
Mpenzi wangu, yaani ningekuwa hata na 200, ningekununulia hata maji ya kandolo upoze koo. Ila sina hela. Nikwambie kitu mpenzi wangu, usinione hivi unapendeza na shine macheni cheni manini. Yaani sina hata 100. Umaridadi uficha umaskini. Huwezi kuamini.
Basi sawa, nitafanyaje tena wakati nishapenda?
Nipende hivyo hivyo bwana, twende.
James, twende. Twende.
Vipi ndugu yangu? Umefikia wapi kwenye swala langu?
Kaka, swala lako bado na bado sijapata mrejesho kabisa. Ila mimi naona tuendelee kuwapa muda. Huenda wamekaa na tafakari ili watupe jibu ambalo zuri na linaridhisha.
Ndugu yangu, kila siku niyo na subira kaka. Kila siku mpaka lini? Mimi naona kwa yule dada tumeshafeli. Tafuta mtu mwingine ndugu yangu.
Keni, elewa hili jambo lako ni zito sana. Sio kama jambo jepesi tu la kumsukuma mlevi. Linataka umakini na utulivu.
Mimi nakuelewa hadi Costa, lakini ninayoyapitia nyumbani ni mengi, hayaelezeki. Ninapokuwa nakwambia fanya haraka, ongea nao au tutafute mtu mwingine, na kuwa namaanisha kuwa ninachokipitia ni kigumu mno ndugu yangu.
Mimi nakuelewa sana, Naelewa sana unayoyapitia. Eh? Lakini kaka, ili jambo nataka tuwe tu na subira. Hata kama nikiamua sasa hivi nitafute mwanamke mwingine, bado pia itanigharimu muda mwingine tena kuendelea kumtafuta huyo mwanamke. Mimi naona tuendelee kuwapa muda na imani kila kitu kitakuwa sawa. Pia naelewa mzee wako anachokitaka. Ukiangalia kwa wakati mwingine ana nia nzuri tu, anataka kijana wake uwe na familia, uwe na mke, pia upate watoto. Ndio lengo lake zuri. Lakini hili jambo kaka, haitaki kulipeleka kwa haraka haraka. Lazima lifuate utaratibu.
Nikukumbushe kitu ndugu yangu. Mzee hajaanza kuniambia leo hili swala. Tangu hajafika hapa alikuwa ananiambia. Umeelewa? Kwa hiyo amefika hapa kalikazania tu. Na mimi sasa sitaki kuishi maisha kama anayoishi naye. Unajua yule ni mzee wangu. Itafikia hatua nitamvunjia heshima. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe demu anazingua, tafuta mtu mwingine tafadhali.
Kwa tuendelee kuwa na subira kaka. Kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu.
Ndio baba. Sawa, nakuja sasa hivi. Nakuja.
Vipi? Kwema huko?
Ni mzee wangu huyo. Ananiita nyumbani sasa hivi. Nadhani dharura. Kwa hiyo tutaonana next time kaka.
Basi sawa kaka, haina shida.
Ah, kipenzi changu. Hebu niangalizie kofia yangu ili niondoke.
Kofia nini tena? Na unataka kwenda wapi?
Jamani, mtoto wa kiume unamuuliza unataka kwenda wapi? Wakati wewe mwenyewe kwa mdomo wako umesema nipambane, nitafute kazi. Naenda kuhangaika mama. Eh? Acha nikahangaike.
James. Si sasa hivi hapa tumerudi. Haya sasa hivi unataka kwenda kutafutia kazi wapi?
Najisikia vibaya sana. Niko na wewe na sina pesa. Nikitoka nje mtu akiniona anajua nina hela na maisha. Lakini mimi najijua sina hata 100. Haya maisha mimi sipendezwi nayo. Nataka nitoke nikahangaike, at least nipate hata 500 nikununulie hata juisi mpenzi wangu.
James, hebu acha kunifanya mtoto mdogo, sawa? Mimi ni mtu mzima na ninajielewa pia. Sasa hivi tumerudi. Hiyo kazi unasemea wewe, unataka ukatafutie wapi?
Sasa hapo mpenzi wangu ndio unapoanza kunifelisha. Na tayari na kuona umeshaanza mambo ya wivu. Acha wivu bana. Huo ni wivu na kusumbua.
James, sio wivu. Sio wivu James.
Nipe kofia mimi niondoke. Naona mambo yashakuwa mengi.
Hiyo kazi unaenda kutafutia wapi?
Bana nitakuja nikupe kila kitu, feedback zote nitakuja nikwambie. Nimetafutia wapi, nimepata, nimekosa, nitakuja nikwambie. Wewe ni mpenzi wangu, siwezi kukuficha chochote. Nitafutie basi. Muda unachelewesha huu.
Kofia yenyewe hata sijui iko wapi.
Au ndio ulificha ili isiondoke? Hebu nipe bana. Nipe. Lete basi bana, nachelewa bana.
Haya, nakuvalisha.
Haya. Jamani.
Kichwa chenye kibaya.
Kibaya chako. Mimi ni msaada.
Sasa hivi ndio umependeza jamani James.
Hivi bana. Ona nipalishaje hivi kama kibabu babu.
Wakati ukivaa hivi unakuwa kama muuni.
Muuni wapi? Mimi ni balia. Mimi balia wewe. Mimi naenda bana.
Sawa mpenzi wangu. Mimi nakuombea kwa Mungu upate kazi.
Maombi yako Mungu ameyasikia na yakatende kazi. Mimi naenda.
Na chingine bila kusahau, usinisaliti, usinichiti.
Mimi bwana wewe nawe.
Unanijua vizuri James. James. Hey, we haya.
Ndugu yangu. Inakuwaje?
Safi kwema.
Ndugu yangu samani, gari yangu imeharibikia hapa na nilikuwa na safari yangu ya haraka sana. Sijui unaweza ukawa unamfahamu fundi yoyote wa magari mtaa huu aje anisaidie.
Bila samani ndugu yangu. Mimi nina uwezo wa kukusaidia tatizo lako. Nina uzoefu kidogo wa magari.
Kwa hiyo unaweza ukanisaidia ikawaka?
Sio naweza. Naweza nikajaribu.
Basi tujaribu ndugu yangu.
Sasa fungua boneti.
Sawa sawa.
Hebu jaribu kuwasha. Tayari eh?
Ndugu yangu imewaka.
Sawa.
Nashukuru sana kaka. Yaani sikutegemea kabisa kama ungeweza kunisaidia hili jambo.
Usijali, unajua kawaida yetu, si unajua magari ya kidogo tu.
Kaka, naomba nisikuache hivyo hivyo. Hii kwa msaada wako.
Nashukuru sana brother. Shukrani sana.
Nashukuru pia.
Safari njema.
Haya.
Haya.
Nani?
Mimi Shem, Dikosta hapa.
Karibu.
Shem.
Abe.
Vipi, kwema?
Kwema.
Vipi Shem, uko poa?
Niko poa, sijui wewe Shem.
Mimi niko poa.
Aya, karibu.
Asante, naona nimekuvamia bwana.
Usijali.
Huyu bwana mkubwa wapi tena?
Ametoka kidogo.
Niko na shida naye. Sasa sijui itakuwaje.
Kwani hujaongea naye kwenye simu?
Hiyo ndio nimefanya makusudi sasa. Hata sijampigia simu yani.
Ametoka muda si mrefu hapa.
Nilikuwa na shida naye muhimu sana, japokuwa shida inakuhusu wewe. Ila yeye ningemkuta nilikuwa bora zaidi.
Sasa shemeji, kama hiyo shida iko inahusiana na mimi, kwa nini usiniambie mimi mwenyewe? Huyo James anahusika vipi hapa? Wakati mimi mhusika niko hapa.
Hamna, unajua ni sawa lakini ni mambo ya kiume bwana. Kwa hiyo usijali tu, sawa?
Sasa mambo ya kiume na mimi nipo hapo. Mimi nimehusika hapo. Si umesema mimi ndo mhusika?
Sawa. Bwana, mimi nikuache uendelee kupumzika.
Shemeji, mimi naamini una tatizo.
Usijali shemeji, tutaongea siku nyingine bwana.
Au ndio ile ishirini unayotaka kuniuza?
Ah?
Hujasikia ama? Hujasikia? Hivi shemeji, hujisikie haya? Hujisikie aibu? Yaani mimi shemeji yako unataka kwenda kuniuza? Sawa, mimi ni maskini, lakini mimi sijafikia huko shemeji. Mimi sio maskini wa hivyo. Yaani shemeji, unajua umenidharau. Shemeji, sikujua kama utafikia huko. Katika watu ambao nilikuwa nawaheshimu, ni wewe namba moja.
Nani?
Ni wewe. Yaani huna cha kujitetea hapa. Yaani rafiki yako mimi hapana.
Yaani shemeji yangu Tina, ungenisikiliza. Unajua mimi sikuwa kama na lengo baya, umeelewa? Hii ni lengo zuri tu. Yaani ni kama tu tunafanya tu maigizo tu fulani basi. Ni kwa muda mfupi tu ukimaliza kila kitu kinakaa sawa. Alafu mnachukua hela yenu nzuri tu. Ndio lengo langu.
Shemeji, sawa mifukara. Mimi na mpenzi wangu hatuna hela. Lakini siwezi kutoa utu wangu kwa sababu ya pesa. Kama pesa zinatafutwa. Sawa? Alafu la ni kula jasho lako. Sijui unanielewa shemeji? Wewe mbona mwenyewe uhe hai? Eh? Fukara tena wa kutupwa. Eh? Sasa wewe kwa nini usiende kumuuza huyo dada yako au mpenzi wako?
Sasa
Yaani unajifanya rafiki mzuri, kumbe rafiki mbaya, tena mnafiki.
Sasa mbona unavuka mipaka hivyo? Mimi mbona mimi sikuwa na nia mbaya.
Oh, kwa kwangu mimi hujavuka mipaka. Mimi kwangu hujavuka mipaka. Yaani sikutegemea. Sikutegemea. Nilikuheshimu. Nilikuheshimu sana tu. Lakini umevunja uaminifu wako kwangu. Tena nakuchukia. Na Serious, na nakuchukia. Kwa sababu yani eti mimi niende nikaigize eti unachukuliaje bro?
Hamna.
Yaani unanichukuliaje? Unanichukulia mimi poa eh? Unanichukulia mimi wanawake wala barabarani wa kujiuza kujitembeza. Mimi sio abuza. Mimi
Hamna. Yani unajua unanichukulia tu kitofauti. Yaani mnanianika. Yaani yule naye kanianika, naona unanianika. Yaani mmeniamulia. Ila mimi sikuwa kama na nia mbaya. Mimi nataka tutengeneze tu maisha tu yakae vizuri. Kama tunapeana tu madili kama washikaji. Na yule mtu tu anaigiza tu kwa muda mfupi, babake akishaondoka kila kitu kinakuwa sawa, alafu jambo linaisha. Sio kubwa, yani sio kama nimekudharau shemeji yangu. Mimi nielewe. Naomba tu nisamehe, sawa? Maana umenianika sana.
Nenda tena ukome, ukome. Tena nisije nikakutukana maana nina hasira nayo. Toka. Toka.
Sawa.
Muangalie kwanza.
Mzee wangu. Shikamoo baba.
Marhaba. Umetokea wapi saizi?
Ah. Si nilikuwa kazini baba.
Ah. Ulikuwa kazini eh?
Ndio mzee wangu.
Sasa labda nikwambie tu kwa taarifa yako. Mimi katika mizunguko yangu nikapita ofisini. Sikukukuta. Nikauliza, wakaniambia bosi leo hajafika. Nimekaa kukusubiri zaidi ya masaa 3 hukutokea. Na kuuliza unaniambia umetoka kazini. Kweli?
Ah, baba nikueleweshe mzee wangu. Nilifika kazini, nikafanya kazi zangu vizuri, nikatoka kwenda kuonana na rafiki yangu mmoja, lakini nikapata changamoto kidogo. Ndio maana nimechelewa.
Kwa hiyo wewe unaona marafiki zako ni bora kuliko kazi, si ndio? Wale wafanyakazi wote wasingenidanganya mimi kuniambia wewe haukuja. Yaani wewe hukufika kabisa kazini. Umeenda tu katika mizunguko yako. Kwa hiyo wale marafiki kwako wewe ndio kila kitu kuliko ofisi.
Baba, ni kweli sijafika, lakini kuna mtu nilimpa maelekezo anifanyie kazi zangu. Kuna mahali nilipita mara moja leo, nilikuwa na meeting na mtu. Kwa hiyo ndio maana sikufika, lakini kazi zimeenda kama ambavyo mimi nikiwepo tu mzee wangu.
Ah, okay. Vizuri. Vizuri. Smart boy. Ina maana mimi sikuwaona watu wengine wa kuwakabidhi kazi. Kwa nini nimekuchagua wewe? Najua wewe ni mwanangu na utasimamia kila kitu kwa uweledi. Lakini mimi nimekupa majukumu na wewe unagawa majukumu. Umekuwa mkubwa sasa. Umekuwa bosi, ukaenda kutembelea watu, kwenda kufanya meeting na kudharau ofisi. Angalia ofisi inavyotetereka hivi. Kuna nini pale sasa hivi? Nikwambie tu majukumu yamekushinda.
Ni leo tu mzee wangu. Mimi sipendi tu, nikupendi nikukwaze. Kwa hiyo nisamee mzee wangu.
Sawa sawa. Sasa nataka nikwambie, nitakuwa na majukumu haya mawili. Moja, nipe funguo ya gari.
Funguo yangu?
Nipe funguo ya gari.
Baba, funguo ya gari na wewe si unayo, unatumia gari nyingine ile mzee wangu.
Hii haikuhusu. Nipe funguo ya gari kwa sababu hiyo mizunguko kwa vijana wenzio, kwenda maskani, kwenda kwenye meeting, utajua utaenda vipi. Iwe kwa miguu, iwe kwa bajaji, iwe kwa baskeli. Mimi sitojali. Lete funguo.
Lakini baba, mbona unanifanyia kama mimi sio mwanao?
Lete funguo. Hii ni hatua ya kwanza.
Ah, baba. Sasa mimi nitaishije kweli mzee wangu? Nitaendaje kazini sasa?
Unajua nini? Wewe nenda kaendelee kukaa huko maskani na rafiki zako. Mimi haijalishi uende kwa miguu, uende kwa bajaji, uende kwa pikipiki, uende kwa chochote. Mimi kwangu sitojali. Wewe kazi imekushinda. Hii funguo nishachukua sasa.
Unanifanyia hivyo baba. Nakosea wapi mzee wangu?
Kwa nini unataka kufuja pesa? Kwa nini? Wewe hujali ofisi, unajali marafiki. Nitafunga akaunti zote, hutopata senti 5 katika ile ofisi.
Mzee, Basi nisamehe kijana wako. Si nimepitiwa leo tu mzee wangu, mimi nikwambia nilikuwa nafanya meeting na mtu. Basi nigie hata hiyo gari ambayo ulikuwa unatumia wewe mzee. Hii ndogo ndogo mzee wangu.
Sawa. Sasa rudi huko kwenye meeting. Kazi zangu za ofisini nitazisimamia mwenyewe.